Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Wala hatuwezi kupata chochote kile katika jimbo hili, lakini tukishirikiana kwa umoja wenu, kwa upendo wenu na kwa imani zenu na ihsani zenu, basi naamini inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu maendeleo yatapatikana. Katika jimbo letu la Tumbe kuna changamoto mbalimbali, hasa tukija katika masuala ya afya. Takriban hapa nafikiria kuna kituo cha afya kiliwahi kufunguliwa, yani kujengwa, lakini baadaye serikali ikaja ikasimamisha ujenzi wa kituo cha afya. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa ushirikiano wangu mimi, nyinyi, mbunge pamoja na diwani, naamini kituo hicho kitajengwa na kitafanya kazi kama vituo vingine vya afya, tukishirikiana pamoja na serikali, kwa sababu sisi ndio tunaotakiwa kuiambia serikali tunahitaji nini, sio wao watuambie tunahitaji nini. Sisi tunataka tuwaambie wao tunahitaji 1, 2, 3 kwa maslahi mapana ya jamii ya Tumbe. Vile vile mkinichagua, naahidi kwenu vile vile kutafuta usafiri kwa ajili ya kuwasafirisha wagonjwa na watu wasiojiweza kufikia katika matukio ya kijamii. Katika jimbo letu tuna changamoto hiyo. Katika jimbo letu, narudia tena, tuna changamoto hiyo. Tukishirikiana, narudia tena, maendeleo yoyote bila ya mashirikiano hatuwezi kufika hatua. Mimi na nyinyi na viongozi wengine wa chama na serikali ndio tunaotakiwa kuleta maendeleo katika jamii. Serikali ni sisi, bila ya sisi hakuna serikali. Vile vile, ndugu wananchi, narudi pale aliposema mheshimiwa mwenyekiti wangu wa wilaya kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa yenye mamlaka kamili ya Zanzibar ni chama cha wananchi CUF pekee. Hakuna chama chengine chochote Tanzania hii na Zanzibar yake ambaye wataweza kuleta mamlaka kamili kwa maslahi mapana ya Wazanzibari. Hakuna hicho chama isipokuwa ni chama cha wananchi CUF. Kwenye chama cha ACT, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo alikuwa ni mwanasheria mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Hujuma zote ambazo tulizokuwa tukifanyiwa Wazanzibari, alikuwa wapi? Watu wamepigwa, wameuliwa, wamedhulumiwa. Hajawahi kunyanyua mdomo wake hata siku moja kusema kwamba leo anawatetea Wazanzibari. Jeuri hiyo ya kusimama leo akasema kwamba yeye anawatetea Wazanzibari, kaitoa wapi? Kura zimeanza toka 95, mimi nikiwa nasoma skuli. Leo anakuja yeye anakusanya vyombo vya habari, anasema eti mimi ndiyo kwanza naenda kujiandikisha, halafu wewe unasema unawatetea Wazanzibari. Kweli? Ndio kwanza mwaka huu 2025 wewe ndio unakuja kupiga kura, alafu unasimama jukwaani unasema unawatetea Wazanzibari. Kama kweli ulikuwa unataka kuwatetea Wazanzibari, kwa nini usiwatetee Wazanzibari ukiwa umo ndani ya serikali miguu yako yote miwili? Unakuja kupata ujasiri upi wa kuwatetea Wazanzibari baada ya kutolewa kwenye serikali, ukenda zako nje, ukaja ukapewa tunu tu ya kutunukiwa, hata kadi ulikuwa huna ya ACT unapewa pale. Kadi ya ACT huna, unakabidhiwa makamu wa kwanza, hukuwa mwanachama wa kwa maslahi ya Wazanzibari.
Mimi narudia tena kusema kwamba mamlaka kamili ya Zanzibar ni sera ya chama cha wananchi.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.